Kesho mafuta alizeti anapanda juu. Kuna faida hapo?
Hamna.
Hamna faida kwa sababu Tanzania wataenda kuumia. Kwa maana yake hii hasara ambayo ya Singida ambayo amepigwa, maana yake Watanzania wanaenda kuathirika wao.
Wote.
Na sisi tulisema hizi timu ndogo ndogo ambazo zinapanda ligi kuu tutaonesha mpira. Kitu kimoja cha Singida ambacho wanakuja nacho ambao wanashinda kuheshimu Yanga. Timu yoyote katika nchi hii ukija kucheza na Yanga, ukipaki basi utakuwa vizuri, lakini usipoheshimu utapata izama. Simba alikuwa kwenye ngao jamii akafunguka akapasuka. Alipokuja katika ligi kuu Tanzania bara akapaki basi. Kwa Singida mimi nitegemea mechi ya leo kwa sababu Martin Lule ambaye ni kocha pamoja na Hans najua ni wachawi wa mbinu. Nikajua leo watapaki basi, lakini bahati mbaya wamejifungua. Walivyojifungua ndio yale maafa. Na ile ndio Fiston Kala Mayele mzee baba sniper. Maseka wako wawili duniani tu. Kuna Mayele na Haaland. Basi hao wengine wote waomba Mungu.
Mayele
Na Haaland duniani ndo Mayele ana hatiki ya tatu brother. Kapiga nadhani hatiki mbili na leo ni hatiki ya tatu katika msimu huu. Kwa maana yake ndio kiwango ambao Haaland ndio kiasi kapiga hatiki na mwingine. Niambie sika gani mwingine apiga hatiki zaidi yao? Ni wao wawili tu.
hamna.
Kwa maana yake duniani mnapojadili maseka duniani sasa hivi wawili ni wawili tu. Fiston Kala Mayele Pele na Haaland peke yake.
Mnashinda huku mkiwa na furaha tofauti na wenzenu.
Brother, sisi hatuna furaha kwa sababu engineer hapa amekwambia hivi. Yaani hii timu haijamkosha. Yaani Januari anaenda kuleta watu, jiulize Januari mwezi wa 12 na mashindano gani? Kuna kombe la dunia, si ndio? Anasema michuano ya kombe la dunia ndio itamsaidia yeye kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongezea Yanga. Ndugu zetu.
Engineer
Engineer amesema hivi, leo hajapata la kuwa mashindano Januari anataka kuleta watu na atachukua mashindano ya dunia ni kama kipimo cha kupata wachezaji kuja kuongezea Yanga. Jiulize kama timu inapiga goli 4, inapiga goli 5, anachukua mikombe yote wakiongezewa inakuwaje? Si maafa hayo. Na sisi tumesema ni kweli. Sasa mimi nasema kama engineer anafanya hivi, maana yake huyu atakuwa ni mtu hatari duniani kwa sababu atakuwa anaenda kuwakomesha watu wengine. Na hii ndio watu wajifunze. Yaani ukiwa na pesa, pesa zinaonekana. Man City brother wana pesa, uongo kweli? Chelsea wana pesa, si ndio? Hawa nini Newcastle wana pesa, wamewekeza wanaonekana. Yaani pesa sio kama nywele brother, kila sehemu zinaota, si ndio? Pesa ukionekana inaonekana. Pesa sio kama mchanga, kila mtu anaweza kukanyaga. Pesa ni kitu ambacho cha thamani kabisa. Ndugu zetu jana wamekuja na fuso, ndugu zetu unaona vile ndio mambo ya sembe na nini, si ndio? Hiyo yote brother, si jirani?
Ndugu zenu gani walikuja na fuso jana? Nani?
Brother jirani huja, brother jirani.
Kaja na fuso wapi?
Lete mzungu. Sasa amekuja brother mtaifa hapa. Simba na gari. Tuseme kwa Simba anakuja na gari, nyinyi ni waandishi. Simba anakuja jana na gari lao.
Tuambie wewe.
Brother, wewe unafahamu na nyinyi ni mashahidi mmeniambia wamekuja na fuso jana. Gari lao simekamatwa Dodoma brother. Wanadaiwa milioni 300, hiyo ni timu brother. Timu kama kweli iko serious, haiwezekani timu iko serious mkagombana Singida United kumtafuta Bibi Kuyombo mnauana. Timu iko serious, hamwezi kumleta Okwa. Timu iko serious, mko mtahapani. Hiyo timu haiko serious. Kwa timu hii ni matatizo, ni yenye shida. Na sisi tumesema kwa sababu hizo shida zao tutaonesha msimu huu. Kuwa wasiposhika nafasi ya 5, nafasi yao ya 6 kwa sababu brother, wasiposhika nafasi ya 5 ya nafasi ya 6 kwa sababu nakwambia kweli, Azam wamewekeza, wameleta watu.
Simba anashika.
Umepata? Yaani kuchukua kikosi cha Azam na Simba, Azam the best kuliko Simba. Mchezaji mmoja mmoja, uwekezaji, mishana kadhalika. Sima nielewa. Ili Simba ili iwe bora lazima apike kiwango cha Azam. Sasa cha Azam anafuata nani? Yanga. Ndio maana nasemaga Yanga ni next level, Simba ni baba level. Yaani uwezo wao jinsi wametofautiana namna hiyo. Kwa huo ndio ukubwa wa hizi timu. Kwa hizi timu maana yake zina maana yake kubwa sana. Ndugu zetu, mimi nataka nimwambie dada yangu baba. Baba ni mtu mkubwa sana katika nchi. Baba yuko CAF, si ndivyo? Lakini baba hawezi kusikiliza upuuzi wa mtu mmoja aitwa Mziwanda. Kile Mziwanda si afisa habari wa Fountain Gate. Yaani mtu afisa habari wa Fountain Gate anakupa ushauri, anakutukana na wewe unamsikiliza. Yaani baba anaweza akamsikiliza K Mziwanda. Baba kwa kiza kabisa, msomi kabisa yule. Yaani baba anaweza kumsikiliza Mzalamu kwa sababu timu Mzalamu na mgombea wake anasema eti mimi hatumtaki Simba tufanye hivi. Yaani baba kabisa kwenda shule msikiliza Mzalamu kwa sababu na mgombea wake. Hao watoke hadharani waseme kwa nini Simba tulivyosema Simba ni mbovu, wako wanasema Simba ni nzuri. Asu kwa sababu Simba ni nzuri au sio?
Mwalimu, kuna tukio tumeliona pale uwanjani baada ya Bernard Morrison alikuwa anatakiwa kutoka lakini alikuwa anagoma kutoka. Kwako tukio hili kama shabiki wa Yanga umelichukuliaje?
Mimi sijaliona kusema kweli, nisiwe nikatenda dhambi, si ndio? Mimi sijaliona ile tukio. Ndio niambia, si ndio? Kwa maana yake nipe nafasi nikareview ile tukio ndio yako kwambia, lakini sasa hivi nikwambia nitajichumia dhambi za bure, sijaliona ile tukio ndugu yangu.
Leo soka mmecheza swafi zaidi ya siku nyingine, huenda mkawa mmecheza soka zuri zaidi, lakini wale wa Brazil wale mbona kama walifichwa hivi?
Wanataka uelewe kitu kimoja. Sisi tulivyoona ile ngozi nyeupe tukajua ni Waarabu, wakaingia kwenye mfumo wetu. Yaani sisi tukajua ile ngozi nyeupe tukajua nani ni Arabu kabla Afrika. Akaingia kwenye mfumo wetu. Ndio maana wachezaji wakacheza kwa juhudi kubwa sana. Kwa kilichowaponza Singida United ni rangi yao. Tulivyojua ni weupe ni wala. Ndio ile pila Uarabuni imekuja pale, pila Qatar ndio tukahamisha pale. Ndio ile pila ilipigwa pale. Pasi.
Chache sana leo.
Ngapi?
Milioni 61 idadi ya Tanzania wote, kila mmoja amechukua yake.
Eh?
Pasi milioni 61 idadi ya Tanzania, kila mmoja amechukua yake, ndio ile pale. Ndio yule pale anaitwa Jose Malisa, meneja Dawasco, anamwaga maji afa anakata mwenyewe. Ndio yule pale. Si umeelewa? Anamwaga mchuzi juu. Mnasema Lomalisa. Brother, Nabi aendelee asiendelee?
Tuwaulize nyinyi.
Ah, endelee.
Ah, nakuuliza wewe, Nabi aendelee asiendelee?
Tuwaulize nyinyi, mlikuwa mnamkataa mwanzo.
Pila, so mimi nakwambia hivi. Mimi ndo mtu ambaye nililia kuliko watu wote. Nililia siku tatu mfululizo. Nikasema hawa watu hawa hapa kuna watu kuna shida hapa. Yaani Profesa Nabii pia analipiga ile ambayo hajawahi kutukupata. Alafu tunasema taende. Umeona wale watu? Umeona watu wanasema Nabii aondoke, umeona hata mmoja hapa?
Tuwaulize wewe.
Walivalishwa nguo brother, so zetu walivalishwa nguo.
Na wewe ulivaa nguo hii.
Mimi nisema Nabii simtaki. Mimi mtoto mama tilie, mimi mwalimu Yanga niseme Nabii simtaki. Mimi ndo nilisema hivi, katika nchi hii Yanga ikimfukuza Nabii itakaa miaka 10 kurudisha katika ubora wake. Huyu ndo Profesa Nabii. Ansi leo kapoteana. Ansi tunasema una Yanga anasema eti Ansi ni bora kuliko Nabii. Hansi kapoteana. Udadake. Kapigwa pasi mpaka katambaa. Singida yote imekatika kate. Hakuna Red Gaze, hakuna ndema na nini. Yule ndo anaitwa Faisal Toto. Zanzibar kuna vitu vitatu, kuna bahari, kuna dini na Faisal. Ba peke yake.
Eti wanasema ni ndugu zenu leo.
Nani Singida?
Mtoto wa mjomba.
Brother, Singida si ndugu zetu. Brother, nani wanasema sisi ndugu zetu, si ndugu zetu.
Wanasema ami zenu.
Si ndugu zetu sisi ni Simba. Simba ndo ndugu zetu kwa sababu Simba anatoka bavuni kwetu, si ndio? Alianza Adamu akafuata Hawa ambao ni queen ndio Simba. Yaani sisi ndugu zetu wa kweli kabisa ni Simba, sio wale.
Singida sio ndugu zenu.
Sio ndugu zetu. Sisi ndugu zetu ni Simba bwana.
Watoto wa kambo.
Nawakataa.
Ngoja kwanza, umemwona nani? Umemwona leo baba? Kamuulize, hii ndio Yanga. Hii mtu anaweza kulalamika kwanza juu. Anza afisa habari, msemaji, sijui mkatanyasi, mashabiki, mpaka tena analalamika hii timu kikundi cha wauniki.
Shukrani.